Naitwa James Dani Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini hapa manispaa. Na kama mnavyojua kila mwaka inapofika mwezi wa pili huwa tunakuwa na maadhimisho ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji. Na kama mjuavyo, sisi Songea mjini au manispaa ndio yalipo makumbusho hayo ya vita vya Majimaji. Na kama mnavyojua mwaka huu makumbusho haya kumbukizi hizi zitafunguliwa tarehe 23 mwezi wa pili 2025 kwenye viwanja vya Majimaji, ambapo mgeni rasmi tunakusudia atakuwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini kwenye hili napenda niungane na wananchi wote wa manispaa ya Songea, lakini na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Kwanza kuendelea kuwakumbusha Wanasongea na Wanaruvuma kwamba hizi kumbukumbu za vita ya Majimaji kwa sisi wa nyanda za juu kusini, hasa huku kusini, ni muhimu sana kuendelea kuenzi haya hizi kumbukumbu. Kwa nini? Mashujaa wetu walipigana sana mpaka sisi leo tunaishi hivi kwa amani, ni kwa ajili ya mashujaa wetu walipigana na walionyesha uzalendo wa hali ya juu. Sasa kama Chama cha Mapinduzi nitoe rai kwamba kwa kwenu kwanza waandishi wa habari, jambo hili mlichukulie kwa uzito, kwamba tuna kila sababu ya kuonyesha na sisi tunaungana na mashujaa wetu ambao wao walitoa nafsi zao kwa ajili yetu sisi. Lakini niwahamasishe wananchi wote wa Songea na nje ya Songea kwamba haya makumbusho yana malengo makubwa sana kwetu sisi, hasa Wanasongea na Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo tuwakaribishe wananchi wote, wanachama, viongozi mbalimbali katika maadhimisho haya ya kumbukizi ya vita ya Majimaji. Na kama tulivyosema yatazinduliwa tarehe 23. Na kama atazinduliwa tarehe 23 kutakuwa na activity nyingi mpaka kuelekea tarehe 27. Na tayari waandaaji tumeshawaelekeza kwamba lazima kuwe na vitu vya kuvutia watu katika siku zote hizo. Kutakuwa na mabanda mbalimbali yatakayoonyesha maonyesho mbalimbali, lakini watu kuja kusoma historia ya wazee wetu, walichokifanya kipindi hicho na nini kilitokea mpaka kufika hivi leo. Kwa hiyo mimi niwahamasishe sana wananchi, viongozi, lakini waandishi wa habari wote kwa pamoja tulichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa, kwani linatupa historia nzuri ya kukumbuka tulikotoka, tuliko, ili tuweze kwenda kule vizuri tunakoenda. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tuwakaribishe kwanza kwenye uzinduzi wa tarehe 23, lakini siku zote hizo zitakazoendelea kutakuwa na mambo mengi ya kujifunza na kuona. Tuwakaribishe wanafunzi wetu wanaojifunza, lakini wapo hata wanasongea wengine hawajafika pale. Niwaambie na mwaka huu hizi kumbukumbu zitakuwa zina tofauti kidogo kwa maandalizi yake yalivyo makubwa na namna walivyojipanga waandaaji wa maandalizi haya, na ndio maana tunaendelea kuhamasisha vyombo vyote vya habari viendelee kuhabarisha umma kwamba mnakaribishwa wananchi wote, mnakaribishwa kutoka hata nje ya Songea, lakini sisi kama wenyeji ni dhahiri shahiri kwamba tunapaswa tulichukulie kwa uzito jambo hili na kuonyesha kwamba sisi ndio wanufaika wa kumbukumbu ya hii vita kuu ya Majimaji ambayo ilifanyika hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jina naitwa Rose Kangu, ni kaimu mhifadhi makumbusho ya vita vya Majimaji. Tupo kwenye maandalizi ya tamasha letu la kumbukizi za mashujaa waliopigana vita vya Majimaji, na kumbukizi hizi zitakuwa ni za siku 5. Ufunguzi ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, yani Jumapili. Kwa hiyo siku ya Jumapili tutakuwa hapa kwa ajili ya kufungua tamasha letu, lakini mgeni rasmi wa siku hiyo atafungua maonesho ya wafanyabiashara mbalimbali, wadau mbalimbali wa utamaduni, watu wa maliasili na utalii. Wageni wote mnakaribishwa kufika katika eneo hili kuweza kujionea bidhaa mbalimbali ambazo zitaoneshwa katika eneo hili, lakini pia kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya utamaduni. Kutakuwa na nyimbo za asili ambazo zitakuwa zinapigwa hapa, watu mtaburudika kwa kuona, lakini kujifunza tamaduni za mkoa wa watu wa Ruvuma. Siku ya tarehe 24 ni siku ya utamaduni. Hiyo siku ipo rasmi kwa ajili ya mashindano ya ngoma za asili. Kutakuwa na mashindano ya ngoma za asili zikihusisha halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kila kabila Litaleta ngoma yake ya asili hapa na zitashindanishwa, na baadaye watapatikana washindi watatu ambao watatumbuiza siku ya kilele ambayo ni tarehe 27. Pamoja na mashindano ya ngoma za asili, pia tutakuwa na mashindano ya vyakula vya asili, mashindano ya dawa za asili. Kwa hiyo tunakaribishwa sana siku hiyo. Pia wanafunzi, tunaomba walimu muwalete wanafunzi waweze kujifunza kwa vitendo masuala ya utamaduni, wajue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi. Siku ya tarehe 25 ni siku ya mdahalo, mdahalo mkubwa na kongamano kubwa linaenda kufanyika Namtumbo katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa Namtumbo kuja kujifunza masuala mbalimbali, kwa sababu mdahalo huo utahusu masuala mbalimbali ya kiutamaduni, kujua ngoma za asili ambazo zinapatikana Namtumbo, chakula cha asili cha kule, madawa gani ya asili ambayo wanayatumia kwa ajili ya tiba za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, tunakaribishwa Namtumbo kuweza kujionea historia adhimu ya makabila yanayopatikana Namtumbo. Siku ya tarehe 26 ni siku ya Wangoni. Sisi huwa tunaita Ngoni Day. Ni siku maalum kwa ajili ya Wangoni. Wote tutakusanyika Maposeni. Kule ndo ilikuwa ikulu ya chifu wa Wangoni Mputa Gama. Kwa hiyo mwenyeji wetu atakuwa Inkosi wa Mankosi Emmanuel Zulu Gama. Tunakaribishwa Maposeni tukajifunze masuala mbalimbali ya tamaduni za Wangoni, tukaone pia vyakula vya Wangoni na vitu mbalimbali ambavyo ni vya kiasili. Na tarehe 27 ndio kilele cha tukio. Tunakaribishwa wote makumbusho ya Majimaji, na tutakuwa na maandamano ambayo yataanzia gereza la wilaya, baadaye tutaelekea sehemu waliponyongewa mashujaa na kufika hapa makumbusho ya Majimaji kwa ajili ya kuadhimisha kumbukizi za mashujaa ambao walinyongwa katika kipindi cha vita vya Majimaji mwaka 1906. Karibuni sana sana sana, tujumuike kwa pamoja. Ruvuma ni yetu, mashujaa ni wetu, wote yatupasa tujumuike pamoja kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wetu waliopigana vita vya Majimaji. Asante.